Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Tunasema ni asante kwake Mwenyezi Mungu jinsi anavyoendelea kutuongoza na kutulinda. Weka imani yako kwake Mwenyezi Mungu. Weka matumaini yako kwake Mwenyezi Mungu. Unapoweka imani na matumaini yako kwa Mwenyezi Mungu, mwenyewe hukuongoza na hukusaidia katika maisha. Tunapata somo kutoka kitabu cha Yeremia sura ni ya kwanza, tutasoma mstari wa 4 hadi wa 10. Mwenyezi Mungu aliniambia neno lake, kabla hujachukuliwa mimba, mimi nilikujua. Kabla hujazaliwa, mimi nilikuweka wakfu. Nilikuteua uwe nabii kwa mataifa. Nami nikajibu, Ah, Bwana Mwenyezi Mungu, mimi sijui kusema, kwa kuwa bado ningali kijana. Lakini Mwenyezi Mungu akaniambia, usiseme kwamba wewe ni kijana bado. Utakwenda kwa watu wote nitakao kutuma kwao, na yote nitakayokuamuru utayasema. Wewe usiwaogope watu hao, niko pamoja nawe kukulinda. Mimi Mwenyezi Mungu nimesema. Kisha Mwenyezi Mungu akaunyosha mkono wake, akaguza kinywa changu, akaniambia, tazama, nimeyatia maneno yangu kinywani mwako. Leo nimekupa mamlaka juu ya mataifa na falme. Uwe na mamlaka ya kung'oa na kubomoa, mamlaka ya kuharibu na kuangamiza, mamlaka ya kujenga na ya kupanda. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena. Kabla hujachukuliwa mimba, mimi nilikujua. Kabla hujazaliwa, mimi nilikuweka wakfu. Nilikuteua uwe nabii kwa mataifa. Kabla hujachukuliwa mimba, mimi nilikujua. Kabla hujazaliwa, mimi nilikuweka wakfu. Nilikuteua uwe nabii kwa mataifa. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu alikuwa na mpango na wewe toka mwanzo.
Mungu akaweka huduma fulani katika mikononi mwako toka mwanzo. Kwa hivyo usijidharau au usifikirie hutaweza. Usijidharau au usifikirie hutaweza. Ulikuwa mpango wake Mwenyezi Mungu. Ni mpango wake Mwenyezi Mungu. Anataka mfanyie kitu fulani. Kwa hivyo haya maneno Mungu anaambia wewe kwamba kabla hujachukuliwa mimba mimi nilikujua. Imagine Mungu anakujua hata kabla hujaumbwa. Kabla hujazaliwa nilikuweka wakfu. Kuwekwa wakfu ni kuwa set apart kwa kazi yake Mwenyezi Mungu. Ni kuwa set apart kwa kazi yake Mwenyezi Mungu, kwamba ukamfanyie Mungu kazi. Mungu anataka mimi na wewe tumuhudumie. Ndio maana anakuweka wakfu. Ndio maana alikuweka wakfu. Kwa hivyo usijidharau mahali popote. Usifikirie kwa vyovyote vile kwamba haufai. Usifikirie kwa vyovyote vile kwamba haufai. Au ufikirie kwamba hauna maana, au uanze kudoubt kile ambacho Mungu ameweka katika mikononi mwako.
Mungu ana mpango na wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Yeremia akaanza kusema, kabla Yeremia hajasema, Mungu anasema nilikuteua uwe nabii kwa mataifa. Kwamba utaenda kutangaza ujumbe wake Mwenyezi Mungu kwa mataifa, sio hapo tu mahali penye uko peke yake. Utatangaza kwa mataifa. Utabeba ujumbe wake Mwenyezi Mungu upeleke mahali pengi, uhubiri mahali pengi, watu waweze kukutana na neno lake Mwenyezi Mungu kupitia wewe. Kwa vile Mungu amekuteua. Mungu amekuteua. Yeremia anajibu kwamba mimi sijui kusema kwa kuwa bado ningali kijana. Mara nyingi watu huwa tunasimama na vijisababu vya kutaka vitufanye tusifanye kazi ya Mungu. Mungu anasema hapana, usiseme wewe ni mdogo, hujui kusema, nitakupa maneno utakayosema. Kwa hivyo Mungu anapokutuma mahali kwenye huduma, mwenyewe anakuequip. Mwenyewe anakuequip na maneno, anakuequip na nguvu na kila kitu ambacho unahitaji kule ambako anakutuma. Kwa hivyo mimi na wewe tunatumwa.
Tunatumwa tukafanya kazi ya Mungu, na tusiwe na uoga. Kwa sababu gani? Huduma unayofanya, kazi unayofanya sio ya kwako, umetumwa na Mungu. Umetumwa na nani? Na Mungu. Usiogope. Usiogope kwa sababu gani? Mungu anasema niko pamoja nawe kukulinda. Kama Mungu ako pamoja nawe kukulinda, mbona uwe na uoga kwenye huduma? Mbona uwe na uoga kwenye huduma? Mungu atakulinda, maana anajua mission ambayo amekutuma ufanye, huduma ambayo amekutuma ukafanye ni huduma kubwa, itasumbua watu wengi. Itasumbua watu wengi. Ndio maana Mungu mwenyewe atakulinda. Tumsifu Yesu Kristo. Huduma ambayo tunafanya tunaitegemea ulinzi wake Mwenyezi Mungu, maana sio rahisi. Watu wengi hawafurahii, maana tunaharibu mambo yao. Watu wengi hawafurahii, maana tunaharibu mambo yao. Tunaharibu mambo yao.
Tazama, nimeyatia maneno yangu kinywani mwako. Leo nimekupa mamlaka juu ya mataifa na falme. Hiyo ni kitu kubwa sana Mungu ametuwekea. Mamlaka juu ya mataifa na falme. Uwe na mamlaka ya kung'oa na kubomoa. Hii ni huduma kubwa sana. Mavitu ambazo watu wamepanda kwetu, tunaenda kutoa. Wamepanda kwenye maisha za watu, tunaenda kutoa, tunaenda kuzing'oa. Kwenye familia yako, ng'oa. Unabomoa vitu ambavyo vimejengwa. Mavitu ambavyo vimejengwa tunabomoa. Hatuwezi kuwa tunang'oa vitu vizuri, tunang'oa kwa sababu ni vitu vibaya. Hatuwezi kuwa tunabomoa mambo mazuri, tunabomoa kwa sababu wamejenga mambo mabaya katika maisha ya watu, katika maisha yetu, familia zetu, mahali petu pa kazi. Lazima tu tuondoe. Mamlaka ya kuharibu na kuangamiza. Tunaharibu mambo mengi. Haribu mambo mengi ambayo sio mzuri katika maisha yako, sio mzuri kwenye familia yako. Angamiza, haribu kabisa. Kwa hivyo lazima tuweke mambo ikuwe vizuri. Lazima tuweke mambo iwe vizuri. Haribu. Watu wasijenga vitu vibaya katika maisha yako na unaendelea kuangalia tu. Unaendelea kuangalia tu, hausemi kitu, haufanyi chochote. Hapana, haribu. Hii ni maombi ya fire. Unaposali Mungu mwenyewe anatenda. Nimesema hii ni huduma kubwa ambayo inafanyika katika mikononi mwako.
Hii ni huduma kubwa sana inayofanyika katika mikono yako. Mungu mwenyewe kwa sababu amekuteua, alijua unaenda kufanya hiyo, akakupa hiyo nguvu, akakupa hiyo mamlaka, katumie. Kwa hivyo lazima uwe mtu wa sala kabisa, uwe karibu sana na Mwenyezi Mungu, na atawezesha haya yote kutendeka kupitia kwa mikono yako. Ni kama mikono yako sasa itatumika kuweka mambo vizuri. Inatumika kuweka mambo mazuri. Mamlaka ya kujenga na ya kupanda. Baada ya kuharibu hizi vitu, unajenga mambo vizuri, unajenga vizuri, unapanda mambo mazuri, baraka, uponyaji, ushindi, miujiza, unaweka mambo mazuri, kumpenda Mungu, kuishi maisha matakatifu. Unaweka mambo vizuri. Kwa hivyo baada ya kuharibu, unajenga, unapanda, unaweka mambo vizuri. Usiachie hapo kwa kuharibu tu, ili watu waanze kukaa kwenye baraka. Tuombe Mungu atusaidie siku ya leo. Tusijidharau, tukae tukijua kwamba kuna purpose, kuna mission ambayo Mungu anataka tufanye. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa vile Mungu anataka tufanye mission yake, mimi na wewe tujitoe kabisa kwenye kazi ya Mungu. Tujipeane kabisa kwenye kazi ya Mungu, ili hii kazi ya Mungu iwe ya liberating, iwe ya kufungua na kuweka watu huru. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nasema ni asante kwa wakati huu. Nasema ni asante kwa yote ambayo unazidi kutenda katika maisha yetu. Kwa njia ya kipekee naitisha nguvu za Roho Mtakatifu. Naitishia watoto wako nguvu za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu mtendaji, Roho Mtakatifu awape nguvu, Roho Mtakatifu awape ile kujiamini kwamba ni Mungu amewaita katika huduma tofauti wanazofanya. Roho Mtakatifu aendelee tu kutawala katika maisha ya kila mmoja wetu. Mungu, umetuambia siku ya leo kabla hatujachukuliwa mimba, Ulitujua. Kabla ya kuzaliwa ulituweka wakfu, ukatutaua kuwa nabii kwa mataifa. Hii ni huduma kubwa ambayo Mungu mwenyewe uliweka katika mikono zetu. Watoto wako wako tayari kukutumikia. Watoto wako tuko tayari kukutumikia Mwenyezi Mungu. Tutumie jinsi unavyotaka. Tutumie kuweka mataifa yako vizuri, kuondoa uchafu, kuondoa mambo mabaya, na kuweka baraka za Mungu katika maisha ya watoto wako. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kutembea. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kutuweka vizuri. Na pia Mungu, tunapofanya hii huduma, naomba ukatukumbuke na sisi katika mahitaji yetu kwenye familia zetu tofauti. Miujiza yake Mwenyezi Mungu iwe katika maisha yetu. Mungu utulinde na utukinge na mbato ya shetani. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea tu kutuombea. Mama Bikira Maria na pia zidi kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, ni Father Aga, mubarikiwe.